Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naam, hujambo mtazamaji wa MCL Digital, tunakutana hapa kwa siku nyingine tena, ni Januari 24 ya mwaka 2019, popote pale ulipo katika jiji la Dar es Salaam na mikoa mingine hapa nchini. Tunakutana katika studio za MCL Magazetini kama ilivyo ada kukuchambulia habari ambazo zinakuwa zimepewa uzito katika magazeti ya Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Kwa kwanza kabisa katika habari ambazo zinakuwa zimepewa ukurasa wa mbele, nafasi kubwa katika gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, moja ni JPM kutoa msimamo kuhusiana na changamoto za demokrasia hapa nchini. Ni msimamo upi? Gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo linakupa undani zaidi wa habari hiyo. Lakini habari nyingine ni Mbowe Matiko kutimiza miezi miwili wakiwa mahabusu. Habari hiyo kwa undani zaidi utaipata katika gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Lakini pia habari nyingine ambayo imepewa uzito ni kamati za bunge jinsi zilivyochambua vifungu vya mswada wa sheria ya vyama vya siasa hapa nchini. Kumbuka tu kwamba mswada huo umekuwa na mvutano kwa wadau wa vyama vya siasa hapa nchini na sasa umefikia katika hatua ya kamati za bunge. Habari nyingine ambayo imepewa uzito kwa gazeti hili la Mwananchi ni tohara ilivyochangia mtoto kukatwa miguu miwili. Hii ni habari ya kusikitisha kabisa, pia utaipata kwa undani katika gazeti hili. Ukiachana upande huo wa gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, habari nyingine ambazo zimeandaliwa katika upande wa gazeti la Thecitizen ni JPM kuzungumzia mazingira ya biashara hapa nchini. Ni mazingira gani ambayo ameyazungumza? Gazeti la Thecitizen kwa siku ya leo linakupa undani zaidi wa kujua taarifa hiyo. Lakini mbali na taarifa hiyo, pia gazeti la Thecitizen linakuja na taarifa nyingine ambayo inahusiana na TIC, kituo hiki cha uwekezaji hapa nchini, kuzungumzia mradi wa trilioni 7 mkoani Tanga. Ni mradi gani? Na gazeti la Thecitizen linakupa undani zaidi wa habari hiyo. Habari nyingine ambayo imepewa pia nafasi katika gazeti hili la Thecitizen ni kituo cha sheria na haki za binadamu hapa nchini kupokea msaada wa bilioni 9 kwa ajili ya kuchagiza harakati za ujenzi wa haki za binadamu hapa nchini. Mbali na habari hizo kwa gazeti la Mwananchi na Thecitizen, katika upande wa michezo sasa tunatazama ni Simba mbao za peta katika mashindano ya SportPesa. Habari hiyo utaipata kwa undani zaidi katika upande wa gazeti la Mwananchi ukurasa wa nyuma, ikiwa imepamba kwa maandishi makubwa. Lakini habari nyingine ambayo imechukua nafasi katika gazeti hili la Mwananchi kwa michezo ni habari kidogo ambayo ni ya kushtua, ni FIFA kubariki kifungo cha maisha kwa Wambura. Tukumbuke tu kwamba Wambura ambaye alikuwa ni makamu mwenyekiti wa TFF hapa nchini alifungua kesi katika mahakama akipinga uamuzi uliotolewa na shirikisho hilo kuhusiana na nafasi yake baada ya kuwa amekutana na adhabu. Gazeti la Mwananchi kwa undani zaidi wa habari hiyo linakupa nafasi ya kujua nini ambacho kimejiri katika maamuzi ya FIFA katika kuchagiza zaidi hukumu hiyo. Mbali na habari hizo sasa, kwa upande wa gazeti la Mwananchi linakuwa ni gazeti ambalo lina jarida maalum linalohusiana na habari za biashara na uchumi ambazo zinakuwa zimeandaliwa katika mfumo wa uchambuzi pamoja na makala. Kwa undani zaidi unaweza kunufaika zaidi na gazeti la Mwananchi pamoja na Thecitizen pia, ambalo pia linakuwa limeandika habari hizo katika mfumo wa makala na chambuzi mbalimbali za biashara na uchumi. Zaidi ya hapo ni kutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine ambavyo vinaendelea katika studio hizi za MCL Digital. Hadi hapo tunafikia tamati. Unaweza kufuatilia katika mitandao yetu ya Twitter, Instagram pamoja na YouTube, na usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube. Hadi wakati mwingine nikutakie asubuhi njema na usomaji mwema wa magazeti ya Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti.